Hii ni Biblia kwa njia ya Sauti. Hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Amechinja nyama zake, umechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaenende katika njia ya ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedheha, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, na miaka ya maisha yako itaongezwa. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako, na kama una dharau, utaichukia peke yako. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Hukaa mlangoni na nyumba yake, juu ya kiti, mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, maji yaliyoibiwa ni matamu, na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni. Neno hili linatoka katika kitabu cha Mithali, ikiwa ni Mithali sura ile ya 9, ni mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Pia ni kusii, kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii, hakikisha una subscribe kisha una alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Lakini pia kama umelipenda somo hili la leo, hakikisha unaweza kushare kwa wengine na kulike pia, ili na wengine pia waweze kuliona. Usisahau kucomment kama utakuwa umependa zaidi, lakini ukitueleza unatupata kutoka wapi, ndani ya nchi ama nje ya nchi, utueleze unakopatikana, itakuwa ni poa zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga, usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo.